Magonjwa. Hiyo ndio wakati wa mateso. Anasema nitaitika, nitakusikia, nitashuka, nitakutendea. Faida, baraka yako inapatikana kwa sababu unamuita na umeingia kwenye shida, anaonekana, anakuja kuitatua. Lakini usipotimiza nadhiri, wewe muite tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuji, hajibu na hata ashughuliki, na wengine wanakufa kabisa. Kama hiyo nadhiri, malaika wa Mungu pengine aliambiwa akitoa hiyo nadhiri mlinde. Umekosa kutoa, mbingu zimekasirika, wanaondoa ulinzi. Mbona wasipate maajali? Mbona wasirushiwe magonjwa na ibilisi? Na magonjwa haya yanayorushwa, ndiposa tunakemea mapepo, tunaendelea kukemea, hayatoki. Yakitoka yanapiga kona mbili tatu, yani linaweza likatoka tukiwa hapa kanisani, likaenda pale kwa geti. Huyo mtu akifika pale naingia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna kitu tunaitaga uhalali. Mizimu inatumia uhalali. Kama wako na uhalali na wewe watakuingia, lakini ule uhalali ukifutika hawana nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo linaleta baraka, tuangalie kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi 11 na mstari ule wa 30. Tunamwona mtumishi wa Mungu wakiwa wametaabika sana, Israeli imetaabika sana, maadui wamejiinua, maadui wanataka kuwaangamiza. Maandiko hapa inasema katika kitabu cha Waamuzi 11 na ule mstari wa 30, naye Yefutha akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri, akamwekea nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona kuna mauti, baada ya kuona wanashindwa vita na maadui wanawaangamiza, unaweza weka nadhiri kwa sababu umefika mwisho. Hana alikuwa amefika mwisho, aibu ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Hana akamwekea Mungu nadhiri, akamwambia utakaponipa nami nitakupa. Lakini tunaona Hana ni mwaminifu akatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema, fuatilia maneno ya kinywa chako uyatimize, ikiwa unataka kutembea na Mungu. Nadhiri zitazuia watu wasiingie mbinguni kabisa. Ni ukweli, kumdanganya mtu mnakosana. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujawahi jua uchungu uliopo katika kudanganya, uko kwenye shida na mtu akakwambia nitasimama na wewe, alafu hiyo siku ambayo anapaswa kusimama na wewe, hata ukimpigia simu anakata. Uchungu wa kudanganywa wakati ambao unatarajia huyu mtu akushike mkono ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Yefutha alikuwa na shaka moyoni, akamwambia utasimama, utatupigania kweli? Ukitupigania na mimi nakuahidi hii. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kumwambia Mungu, ikiwa utanishindania katika hii vita, nikishinda na kuahidi hii. Hiyo ni nadhiri. Haleluya. Maandiko inasema naye Yefutha akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Weka nadhiri kwa maarifa. Nadhiri utaweka kwa maarifa. Aliongea akiwa hana ufahamu ni nini kitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Yefutha anaweka nadhiri mbele za Bwana kusema, nitakaporudi tumeshinda vita, nirudi kwa amani nikiwa na afya, Israeli ikiwa imepiganiwa, nitakapokuwa nikifika kwa nyumba yangu, kile kitu cha kwanza kitakacho nilaki kwa shangwe, hicho nitampa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yefutha alikuwa na umbwa amezitrain nzuri. Na unajua umbwa wakati mwingine zikimwona mwenye nyumba huwa zinakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Akafikiri umbwa ndio itakuwa ya kwanza kumtangulia eti amtolee Bwana sadaka. Akafikiri ni kuku itatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotangulia ni binti yake mmoja, mtoto wa pekee, hana mwingine.
Mwenye alifanya aitwe baba ndio huyo sasa, akakimbia akamwita dadi, baba yake akalia. Kutokuweka nadhiri kwa maarifa. Usiwekee Mungu nadhiri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema specific, ukiniwezesha katika hii kazi nitakutolea 1,000. Wacha kusema kile nitakachopata nitakupa chote. Unaweza pata milioni 1 na ilazimisha utoe yote, ubaki empty. Ndiposa nazungumza kuweka nadhiri kwa maarifa. Eka specific, nitakupea hiki. Hakumwambia Mungu specific nitakupa ile kondoo. Maana angekuwa akimwambia Mungu,
Nitakupa hii. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wake asingekufa. Mtoto wake asingekufa, angemwambia Mungu, mimi nikirudi kutoka kule, kondoo tatu ni zako. Kutoa kondoo sio gharama kubwa kama kuua mtoto. Mtoto wake alikufa mpaka binti yake akamwambia, baba, unasema umewekea Mungu nadhiri kwamba kitakacho kulaki kitakuwa cha Bwana kiteketezwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akamsii baba yake, tutasoma tu sasa, akamwambia baba, niteketeze, maana hatuwezi tukamdanganya Mungu. Leo hii tunadanganya Mungu na ni Mungu wa rehema, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Rehema zinaingia kwa sababu na rehema zinafuatana na haki na utakatifu. Lakini kama leo hii, Bwana asifiwe, umemwahidi Mungu jambo alafu ukakosa kutimiza, ukasema ni Mungu wa rehema, hawezi kuwa na rehema kwako. Haleluya. Hebu tuangalie Biblia inasema nini. Basi Yefutha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Angalia, naye Mungu alikuwa na kazi ya kuhakikisha sasa huyu naye atashinda. Hivyo ndivyo Mungu anakufanyia mambo mazuri, kuhakikisha utashinda vita. Anatuma malaika waliozamu na wasiozamu wakulinde. Pengine umeweka nadhiri ukamwambia Mungu, nikifika Mkameni, nikiomba pale Mkameni, nikipata baraka pale Mkameni, huo mwaka unaokuja ukinifanikisha katika jambo hili ama lile, Mungu nitasimama na kazi hii. Alafu Mungu naye anatuma kikosi cha malaika wenye watakulinda usikufe njiani, ufike salama, uombe, utendewe. Baada ya kutendewa, baada ya Mungu kuona amekupigania hivyo, ndivyo alivyompigania Yefutha, unamdanganya Mungu. Hawezi kuwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtakosana na ukiomba hata kujibu. Yefutha, Mungu akahakikisha Yefutha atashinda vita. Hata kama Yefutha ni dhaifu, lakini nitahakikisha Yefutha atashinda vita, na atakaposhinda vita, nami nataka kitu kizuri, maana nimepigana hizi vita zilikuwa ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kitu kizuri, nataka binti yako, utakula gharama.
Haleluya. Mungu wetu anatakaga vitu vizuri. Ukitaka Mungu mwambie nitakupea kitu fulani. Usimwambie kitakacho ni laki. Ukisema kitakacho ni laki, utalia machozi. Yefutha alilia, mtoto alilia, na mtoto akamwambia baba, mimi nimekubali niteketezwe. Hatuwezi kumdanganya Mungu. Haleluya. Namalizia tu hapa. Tuko mstari ule wa 33. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20 na mpaka Abel Keramim, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Mungu akampatia Yefutha ushindi, akitarajia sasa, wacha tuone nadhiri yangu, tuone malipo, kwa sababu ni kama walikuwa wamefanya mkataba, ukinifanyia hii na mimi nakufanyia hii. Hivyo ndivyo tunawekaga nadhiri. Mungu ukiniwezesha hapa, ukiwezesha mtoto wangu aende university, nitakufanyia. Anaingia university, unasahau. Anamaliza shule, unasahau. Kazi inakosekana kwa sababu umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Wengine waliweka nadhiri, Mungu nikioleka nitakutumikia. Ulioleka hata maombi wendi, ndio inaharibika. Huwezi kumdanganya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimdanganya Mungu huwa hakudanganyi, lakini anakupiga kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Yefutha akafika Mispa Nyumbani kwake. Na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwana pekee, hakuwa na mwingine mwana wa binti, mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, naye u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa nini anasema maneno kama haya? Weka nadhiri bila maarifa. Mungu anataka umwambie, mimi ukinipigania hapa nanunua kiti ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mtu ako na maarifa. Ukinipigania hapa nitatoa shilingi 500. Ukinipigania katika vita hii, Bwana Yesu asifiwe, unasema specific utafanya nini?